Tunakualika sasa katika jambo la leo la Alhamisi ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025. Mengi yatasikika hapa ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia yapo ya michezo. Mimi ni Irene Kishiwa.
Nami ni Esther Chilato.
Endelea kufuatilia Jambo FM katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia mubashara kupitia tovuti ya www.jambofm.co.tz.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma, Masjala ya Dodoma, imetoa uamuzi wa shauri la kikatiba lililofunguliwa na bodi ya wadhamini wa chama cha ACT Wazalendo na Luhaga Mpina dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC na Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kuamua waleta maombi ambao ni chama cha mgombea urais kupitia chama hicho kupewa fursa haraka iwezekanavyo ya kuwasilisha fomu za mgombea huyo na mchakato wa kuzipokea uendelee pale ulipoishia Agosti 27, 2025. Uamuzi huo ambao umesomwa na Jaji Abdi Kagomba pia umetupilia mbali ombi la chama hicho kutaka kulipwa fidia za jumla ya fedha kiasi cha shilingi milioni 100, ikielezwa kuwa amri hiyo si mahala pake na kuongeza kuwa upande ambao hautaridhika na uamuzi huo wana haki ya kupinga katika mahakama ya rufaa kama wataona wanataka kufanya hivyo.
Kutokana na ombi la waleta maombi la kwamba mahakama itamke tamko lolote ambalo itaona nafaa, tunadhani kwamba kuna consequential order ya kumake, na hivyo tunasema kutokana na tamko hilo waleta maombi wapewe fursa immediately, kwa maana ya haraka iwezekanavyo, ya kuwasilisha fomu za mleta maombi wa pili na mchakato wa kuzipokea uendelee pale ulipoishia tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025. Tunasema pia kwamba kuhusu hoja au ombi la kutaka amri ya kulipwa general damages ya shilingi milioni 100 kwa waleta maombi, tunadhani kwamba kwa mazingira ya kesi hii amri hii sio mahala pake, yani it's not fit case. Kwa hiyo tunaikataa hii ya kutoa amri hiyo. Sasa kwa muktadha huo, maombi haya yamekubaliwa kwa kiwango tulichokionyesha, na huo ndio uamuzi wa mahakama hii, uamuzi ambao wadawa ambao hawataridhika wana haki ya kupinga mahakama ya rufaa kama wataona wanataka kufanya hivyo.
Luhaga Mpina aliyeteuliwa na chama cha ACT Wazalendo kuwania urais alienguliwa na INEC kufuatia uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kukubaliana na hoja zilizowasilishwa na aliyekuwa katibu mwenezi wa chama hicho mkoa wa Dar es Salaam, Monalisa Joseph Ndala. Sababu kuu iliyoelezwa na Monalisa ni kwamba Mpina alipata wanachama Agosti 5, 2025 nje ya muda wa kisheria wa kuchukua fomu za kugombea ndani ya chama ambapo ilipaswa kuwa kabla ya Mei 25, 2025. Hata hivyo, baada ya muda kupita, Monalisa alifukuzwa wanachama kwa kile kilichoelezwa kushindwa kutekeleza matakwa ya katiba ya chama, hivyo kupoteza sifa ya kuwa mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo.
Kwa hiyo kwa muktadha huo
Mgombea
naye tunamuita rais, mgombea wa urais.
mgombea urais. Ndio.
Unajua kipindi cha nyuma kuna vyeti zilitolewa kwa wagombea. Vipi yeye kwa sababu kachelewa, ya kwake ipo?
Kama wengine wamepata, bila shaka yake ipo.
Au tambua kwamba bwana wewe uko chini ya mstari.
Mstari upi?
Ya mstari au haukuwepo.
Nami ni mgombea. We.
Haya, Gambosi ama Gamboshi ni kijiji ambacho kinapatikana mkoani Simiyu kinachosifika hasa kwa uchawi, huku umaarufu wake ukitokana na matukio ya kusadikika ambayo usimuliaji wake huaminisha watu kuwa yamewatokea. Moja kati ya mengi usiyoyajua kuhusu kijiji hiki ni asili ya uchawi wa nchi ya Nigeria ambao inasemekana mwasisi wake anatokea hapa nchini katika kijiji hicho cha Gambos. Ili kufahamu mengi zaidi juu ya hili, huyu hapa Chanosa Dalmasi kutoka mkoani Simiyu.
Najua utakuwa umesikia habari nyingi kuhusu Gambosi, na wengi ukiwauliza kuhusu kijiji hiki watakupa majibu magumu yenye taswira ya kutisha, na kama una roho ndogo basi hutotamani kabisa kusogea maeneo haya. Ni kata iliyo umbali wa kilomita 60 kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, ikiwa na wakazi zaidi ya 9,700 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi 2022. Inasemekana historia ya jina hili na eneo hili ipo kwa mzee Gambosi, na ndiye mwasisi wa kijiji hiki ambaye wenyeji wake Wanasema kwa zaidi ya miaka 100 huko alianzisha makazi eneo hili kama ambavyo inaelezwa na Mzee Maliganya Sita.
Huyu kwanza ili alianza kujenga yeye peke yake, ilikuwa pori, akafikia yeye akawa ndio wa kujenga, ndio watu wote hao akawakusanya yeye huyu. Tokana na maajabu yapo kwa kuvuka miko utayapata kama we mgeni yapo.
Buhimila Shala, mwenyekiti wa mila na desturi mkoani Simiyu, anatufikisha katika sehemu muhimu za kihistoria za Mzee Gambosi na kusema kuwa muasisi wa uchawi unaohusikia huko Nigeria unatokea hapa. Yaani Gambosi ndiye baba na Nigeria ni mtoto anayejifunza uchawi kutoka kwa babaye Gambosi.
Mahusiano yetu tulionayo, huyu mzee alikuwa anatoka kwenda kufanya kazi Nigeria na kurudi. Kwa hiyo sisi kizazi ambao tumerisi na tumerithishwa, tuna hiyo historia. Ndio maana nazunguka nazungumza, nasema Nigeria ni watoto wetu, kwa sababu mtemi alikuwa wa huko na kule alikuwepo mtemi, lakini alikuwa mdogo, alikuwa anabadilishana sayansi. Kwa wanapanda abiria wanne wazima kabisa, pasi kukaa katikati, katikati ni dereva peke yake, alafu unafumba macho hivi, dereva yeye ndio atasimama katikati. Kuna ishara sasa, akiendesha gari lake, mkifumbua mnafika Nigeria.
Vipi kuhusu makazi ya Mzee Gambosi?
Mzee Gambosi na nyumba zake zipo hapa hapa, ila sasa hatujakamilisha kwa jinsi ya kuzitoa wazi zile nyumba mpaka kwanza tukae vizuri, kwa kuwa tumeshafika hapa. Siku ya pili tukija kumkaribisha, ina maana kwamba tutakuja na ng'ombe nyeusi, ndio kwamba kuimarisha Gambosi, na nyinyi hata watu wageni waione, hata na nyumba kuna magorofa.
Kwa wewe unaitafuta mtoto kwa muda mrefu bila mafanikio, karibu Gambosi. Kuna mti wa baraka ambao ukila tunda lake tegemea mtoto mmoja ama mapacha. Gambosi ni njema atakaye na aje. Ni mimi Chanuo Sada Almasi, jambo la leo kutoka Gambosi.
Kwa kweli Gambosi ni njema. Tutaenda.
Tutaenda.
Jambo la leo mara fumbeni macho.
Tunafumba.
Lagoso.
Nigeria.
Tunaweza kusema tunasoma jambo kutoka
Jambo la leo Nigeria.
Tunapataka bwana uchawi Nigeria, kumbe chimbuko ni hapa hapa.
Hapa hapa tu. Aila Gambosi.
Kiboko. Baba kabia Nigeria, sikio limezidi kichwa.
Yeah, jamani.
Lakini sasa watoto kule ndo wameonekana kuwa mwamba kweli kweli.
Yani, watoto si tuna uwezo wa haraka wa kujifunza.
Hiyo mimi imeniuma sana.
Imekuuma sana.
Kama umeanzia hapa hapa.
Haya, sasa tunaelekea Mara ambapo tunaelezwa watu 6 wamefariki baada ya gari dogo aina ya Toyota Succeed lenye namba za usajili T625 DYV kugonga lori lenye namba T857 BRX iliyokuwa limeegeshwa kando ya barabara katika kijiji cha Buganjo, wilaya ya Rorya, mkoani Mara. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema walifika eneo la tukio na kuanza juhudi za uokozi na kufanikiwa kumtoa majeruhi mmoja na kumfikisha hospitali kwa matibabu.
Wanaenda mwendo kasi sana kwenye barabara kulingana na usiku.
Angalau pombe waziache na mwendo kasi wazipunguze.
Saa 9 usiku anakuja kunigongea, mzee, hebu ondoka, kuna ajali imefanya limetokea. Nikasema ajali gani? Tukaja naye mpaka hapa. Kaja naye mpaka kwenye gari hapa. Gari ikiwa inatoka Tarime ikavamia gari. Yaani imeingia kwenye gari moja kwa moja direct. Nikasema sasa ajali huyu alikuwa amelewa nini? Kaanza kutoa mwili, kaanza kuangalia waliokufa pale, waliokufa pale walikuwa wasichana watatu na kuna mmoja tumemtoa tukampeleka hospitali.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya SACP Mark Njera amesema uchunguzi wa awali umeonyesha ajali hiyo imesababishwa na mwendo kasi wa gari dogo.
Tukio hili limetokea majira ya saa 10:30 alfajiri leo. Gari namba T 625 DYV aina ya Succeed iliyokuwa inatoka Tarime kuelekea Rorya ikiwa na abiria 7 ilienda kugonga kwa nyuma gari namba T 857 BRX aina ya Mitsubishi Fuso iliyokuwa imeharibika barabarani. Gari aina ya Succeed ilikuwa na abiria 7, kati yao wanaume walikuwa 4 na wanawake 3, na katika ajali hiyo watu 6 wamefariki papo hapo, wakiwemo wanawake 3 na wanaume 3, majeruhi mmoja mwanaume. Tunachunguza chanzo na bahati mbaya sana bado hatujawatambua marehemu wote kwa majina.
Haya.
Tunaombea pumziko la amani na majeruhi, Mungu aweze kumpa wepesi aweze kurejea katika hali yake ya kawaida.
Amina.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini imetoa tahadhari ya kuwepo kwa hali ya upungufu wa unyevu wenye udongo utakaojitokeza katika maeneo mengi utakaoathiri ukuaji wa mazao na mlipuko wa magonjwa kwa mifugo. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Ladislaus Chang'a wakati akitoa taarifa ya mwenendo wa mvua za vuli zinazotarajiwa kuanza mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka huu.
Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, upungufu wa unyevu kwenye udongo unatarajiwa kujitokeza katika maeneo mengi na hivyo kuathiri ukuaji wa mazao. Katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, vipindi vya unyevu kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao. Lakini pia wadudu waharibifu na magonjwa ya mimea yanayoendana na hali ya ongezeko la unyevu yanatarajiwa kujitokeza. Wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba kwa wakati, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu katika udongo. Lakini pia wakulima wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya kilimo na kudhibiti kwa wakati magonjwa ya mimea na wadudu waharibifu. Pia wakulima waweze kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna bora ya kuendesha shughuli za kilimo kwa kipindi hiki. Kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari ni pamoja na matarajio ya kuathirika kwa upatikanaji wa maji na malisho kwa mifugo na chakula kwa ajili ya samaki kwenye maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Milipuko ya magonjwa ya mifugo kama vile homa ya bonde la ufa, ugonjwa wa miguu na midomo na kuzaliana kwa wadudu wadhurifu kunaweza kujitokeza. Jamii iendelee kushauriwa kuweka mpango mzuri wa matumizi na uhifadhi wa maji na vyakula vya mifugo. Lakini pia wafugaji na wavuvi wanashauriwa kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa na ushauri wa maafisa ugani katika maeneo husika.
Akielezea mwenendo wa mvua hizo kwa mikoa ya kanda ya Ziwa, amesema maeneo hayo yatapata mvua za wastani na chini ya wastani na juu ya wastani.
Maeneo ya mashariki mwa Ziwa Victoria ambayo yanajumuisha mikoa ya Mara, Mwanza, Simiyu na Shinyanga. Haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kuja chini ya wastani. Kwa maeneo machache ya upande wa magharibi mwa Ziwa Victoria ambayo inajumuisha mikoa ya Kagera na Geita na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kwenda juu kidogo ya wastani. Na ni matarajio yetu kwamba mvua zitaanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba kwa mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, na baadaye kutawanyika kwenda wiki ya nne ya mwezi Oktoba kwa mikoa ya Simiyu na Shinyanga. Na ni matarajio yetu kwamba mvua hizi zitaenda mbele zaidi mpaka kufikia Januari 2026. Tunapenda kutoa maangalizo mawili. La kwanza, msimu huu wa mvua unatarajiwa kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko wa mvua usioridhisha, hususan katika maeneo ambayo tumeainisha kwamba yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Angalizo la pili, matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo vipindi vifupi vya mvua kubwa yanatarajiwa kujitokeza hata katika maeneo ambapo tumeainisha kwamba mvua zitakuwa za wastani kwenda chini ya wastani. Bado matukio ya hali mbaya ya hewa tunayatarajia.
Haya, kikubwa ni kuendelea kuzingatia hizo tahadhari ambazo zimetolewa na mamlaka husika. Jambo la kimataifa, Katari imeongeza ukosoaji dhidi ya Israeli baada ya shambulizi lililowalenga viongozi wa Hamasi nchini mwake na kusema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameondoa kabisa matumaini yoyote ya kuachiliwa mateka wa Israeli. Matamshi yaliyotolewa na Waziri Mkuu wa Katari Sheikh Al Thani kabla ya kutoa hotuba kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa hii leo yanadhihirisha kuongezeka kwa ghadhabu miongoni mwa mataifa ya Cuba juu ya shambulizi hilo la Israeli lililowaua watu sita. Sheikh Al Thani Amekiambia kituo cha utangazaji cha CNN cha nchini Marekani kwamba amefanya mazungumzo na moja ya familia za mateka asubuhi ya siku ya shambulizi na kusema familia hizo zina matarajio makubwa mno na mazungumzo yanayoendelea Katari ya kusitisha mapigano. Amesema kile alichokifanya Netanyahu siku ya Jumanne ni kuua kabisa matumaini yoyote ya kuachiliwa kwa mateka hao, huku mataifa ya Qatar na Misri yakiwa wapatanishi wanaojaribu kuratibu makubaliano ya kusitisha vita huko Gaza. Viongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas pia wako mjini Doha kwa miaka kadhaa kwa sehemu ya kufuatia ombi la Marekani ili kuhamasisha kufikiwa makubaliano kati ya kundi hilo na Israel.
Na katika michezo, kampuni inayojihusisha na masuala ya teknolojia ya nchini Uholanzi imeingia makubaliano na klabu ya Yanga katika kuongeza utimamu wa teknolojia kwa kutumia akili mnemba. Rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Saidi amesema teknolojia ni muhimu katika kipindi hiki na kwamba hatua hiyo itaifikisha klabu hiyo kwenye hatua kubwa zaidi.
Kampuni ambayo imejiestablish vizuri katika nchi ya Uholanzi inakwenda kuingia makubaliano na klabu ya Young Africans katika kuongeza utimamu na utayari wa kiteknolojia. Wote tunafahamu dunia ya sasa inakwenda kwenye teknolojia, na teknolojia imekuwa ni kifaa muhimu sana kwa kupeleka kwenye hatua kubwa zaidi ambazo sasa kama klabu tunataka kuziendea. Kiufupi, klabu ya Young Africans inakwenda kuingia makubaliano ya kutengeneza AI kwa ajili ya idara ya football katika ukanda wetu wa Afrika. Timu ya Feyenoord na yenyewe imenufaika na mfumo huu wa AI ambao umetengenezwa kwa ajili ya kufanya recordings za information za wachezaji kwenye performance zao, kwenye fitness zao, taarifa za kiafya na vitu kama hivyo. So klabu ya Young Africans inakwenda leo kuingia makubaliano ya kudevelop AI kwa ajili ya timu yetu na kwa ajili ya matumizi ya vilabu barani Afrika. Hii ni historia kubwa kwa klabu yetu. Tunakwenda kupiga hatua kubwa kwenye teknolojia na tumepartner na watu sahihi ambao wameshakuwa na utendaji mzuri barani Ulaya.
Aidha, kilele cha wiki ya mwananchi kinatarajiwa kufanyika kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na itakuwa na maeneo manne kama anavyoeleza afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe.
Kilele ya wiki ya wananchi limegawanyika kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza tutalimiliki sisi kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwa na shangwe. Yaani leo ikiwezekana tulale mapema, tutunze nguvu, ile energy inatakiwa ionekane. Eneo la pili ni eneo la burudani. Kesho Zuchu anakwenda kuonyesha tofauti ya wasanii ambao wanatakiwa waperform kwenye viwanja na wasanii wanatakiwa kuperform kwenye harusi. Eneo lingine ni eneo la football. Mechi ya kwanza ni timu yetu ya wanawake itacheza dhidi ya Mashujaa Queens. Mechi ya pili itakuwa ni mechi ya staff wa Yanga na celebrity wa Yanga. Mechi ya tatu ni ya Yanga senior team dhidi ya Bandari. Viongozi wameniambia kesho wana zawadi maalum ya kuwapa mashabiki na wanachama wa klabu yetu Benjamin Mkapa. Ni zawadi gani? Sijaambiwa.
Kesho utalala, leo utalala mapema. Walale mapema bwana, uamke na nguvu kama jambo mwamba.
Tumalize ndugu yangu, tujiondokee.
Haya bwana, kama ilivyo kawaida kila siku ya Alhamisi najaribu kukukumbusha.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka wapi hii ngoma? Unakumbuka?
Mama, mdundo unakuja. Ila sasa mbona wimbo hauji?
Twende kazi.
Sasa mbona umenipunguzia? Jamani, mbona nataka kulia? Kama mama ntilie fulani. Nimepata ndugu yangu, nimekosa.
Bwana huyu anaitwa Bob Junior aka Sharobaro, lakini anasema na nini?
Ndiye Bob Junior. Na nini kweli?
Na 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 nini? Hey.
Na nini?
Ah.
Nafsi nanambia niwe
Eh.
Niwe na moyo wa subira.
na moyo wa subira, kama siyo tabia niache pupa na hila.
Mama.
Nafsi nanambia niwe na moyo wa subira, kama siyo tabia niache pupa na hila. Pendo lina hiari mtu linapomfika, nakupenda maradhi mabaya yasotibika.
Ila partner. Haya bana,
Tukamilishe.
tukamilishe.
Na nikwambia leo ungekosa.
Una bahati nimesahau tu jina.
Ah, wapi?
Mimi nilikuwa nishaujua kwenye akili ndani kwa ndani.
Ah, ushasema mama ntilie. Ushanipiga.
Tunashukuru sana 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 kwa kuungana nasi mpaka wakati huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa. Wananchi kulala mapema, kesho mwamke na nguvu.